Anasema Nu'man, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nu'man ibn Bashir, baba yake mzee Al-Bashir alimpa zawadi peke yake. Alipopewa ile zawadi, mama yake Nu'man anaitwa Amra akasema, hii zawadi uliopewa na baba yako umepewa wewe tu? Sema nimepewa mimi tu. Sema hapana, sikubali mpaka tukamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka Nu'man, akatoka na mzee Bashiri na mke wake yule Amra, wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika akamwambia, ya Rasulullah, inni a'taitu ibnu Amra atiya, mimi nimempa mtoto wa huyu mama zawadi, lakini ameniamrisha ni kufanya wewe uwe shahidi katika hii zawadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, a'taita kullu waladak mithla hadha? Mzee Bashir, una watoto wengi nafahamu, je, umewapa watoto wako zawadi kama hii? Akasema la. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqullah wa'dilu baina auladikum, usinishughulishe katika hili, mche Mwenyezi Mungu, fanyeni uadilifu kwa watoto wenu. Irji, nendeni zenu. Waliporudi yule mama akachukua zawadi, akamwambia, chukua zawadi yako, hatuitaki. Huyu mama Amra alikuwa na dhamiri iliyokuwa hai. Kwa nini? Mzee Al-Bashir alikuwa na watoto wengine kutoka kwa wake zake wengine, lakini wale wake zake wengine alikushawaacha, lakini ana watoto wake. Sisi wanaume tuna udhaifu mmoja, yule aliyopo kwenye ndoa yule ndo anapewa kipaumbele na watoto wake wanapewa kipaumbele, wale walioachika na watoto wao daraja la pili, hawahusiki. Mmoja alikuwa ni watoto wa mtu mmoja. Huyu mama Muislamu alikuwa na shakhsia ya Kiislamu. Sasa ingekuwa labda mama wa leo angefurahi zaidi akisema, unaona mtoto wangu kapewa zawadi na baba yake, kapewa shamba, kapewa gari, si kapewa.